Tutashangilia na kuifurahia.
Tushangilie.
Amen.
Sifiwe. Basi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neno ambalo tumesema kwamba ni neno la msingi wa huduma hii. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno lina vitu viwili vikubwa ambavyo nimeviona, lakini vimebeba vitu vingi vyenye nguvu. Lakini kuna vitu viwili vikuu, Bwana Yesu asifiwe, ambavyo wote tunatakiwa tuwe navyo ili tuweze kuifanya kazi pamoja na watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua utumishi sio wa kwako peke yako. Unapoitwa ina maana una kundi, na ndio maana neno la Mungu, ona jinsi lilivyokuwa lina flow kwamba Mungu anasema atakupa watu, atakupa mataifa, atakupa wafalme, atakupa watoto, ataleta watoto wa viuno vyako, ataleta watoto kutoka mbali. Lakini vitu vyote hivyo, cha kwanza ambacho ninataka kukisema ili tufanye kazi vizuri pamoja na watumishi wa Mungu, Eliya pamoja na Ana, tunatakiwa kuwa na kibali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema nataka kibali.
Nataka kibali kutoka kwa Bwana na kwangu ili nifike kwenye kusudi la Mungu.
kutoka kwa Bwana wangu ili nifike kwenye kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie Mungu akupe kibali cha uso. Bwana Yesu asifiwe. Ukubalike, ukubalike, uso wako ukubalike. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu akubariki, akubariki, akupe kibali cha nini? Cha uso, akuangazie nuru ya uso wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe kibali cha uso wako popote utakapopita, watu wote watakapokuona waone nuru ya Yesu Kristo kwako.
Amen.
Lakini pia unatakiwa kuwa na macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, usipokuwa na macho ya rohoni ukawa na macho ya mwili tu, utaona vitu tofauti kwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vione vile ambavyo Mungu ameviweka kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Lakini pia masikio yako yaweze kusikiliza. Neno la Mungu linasema kwamba lile neno ambalo watumishi wa Mungu watakuwa wanalisema, lile neno ambalo Mungu ameliweka ndani yao, utakapolisikiliza kwa bidii na ukaliishi hilo, neno la Mungu linasema kwamba Mungu atakubariki kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kukubariki tu, baraka zitakufuata.
Amen.
Hiyo mikono yako, neno la Mungu amesema kwa ajili ya mikono ameweka utajiri na heshima kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama watumishi wa Mungu, najua wote hapa tuliopo ni watumishi wa Mungu, hata watoto wadogo, tunatakiwa tufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vitu hivyo saba ambavyo nimekuambia, hakikisha hivyo vitu umeving'arisha kwenye maisha yako kwa kupitia neno la Mungu. Mwambie Mungu akupe kibali cha uso. Mwambie Mungu akupe kibali cha masikio. Mwambie Mungu akupe kibali cha macho. Mwambie Mungu akupe kibali cha mikono. Mwambie Mungu akupe kibali cha jina lako. Mwambie Mungu akupe kibali cha miguu yako, ili ufanye kazi pamoja na mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu awatetee. Huduma imefunguliwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.